Kusudi la Mungu kwenye maisha
Welcome to the Music Surgery.
Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa.
Wajibu namba 3 ni kusimama naye katika nyakati ngumu. Haleluya! Kama tunaelewana tupunge mkono namna hii. Amen, amen, amen. Kanisa letu halifungwi na utaratibu. Kwa hiyo ukiona kama kuna namna ukikaa kuna kupa shida, tunaruhusiwa kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo rafiki wa kweli ni yule anayesimama na wewe katika nyakati zote. Neno la Mungu linatusii tuwe marafiki, linatufanya tudumu katika upendo. Sasa huwezi kusimama na mchungaji kwenye nyakati ngumu wakati sio rafiki yako. Niliwaambia ibada ya kwanza nikasema a true friends anakuwa na wewe wakati wa difficult time. Subiri upate shida ndio umpime kwamba huyu ni rafiki wa kweli. Nikatoa mfano nikasema wakati wa Peter atakuwa anaungana na mimi kwa sababu Peter naye ndoa yake kidogo ni ya juzi juzi. Wakati wa kukusanya michango ya ndoa ndio utawajua marafiki wa kweli na wa uongo. Ukiwatumia message kuhusu michango, tuko pamoja mtumishi wa Mungu, ndio wanavyokujibu wiki ya kwanza. Ukituma tena, tuko pamoja, mpaka inabakia wiki moja kabla ya ndoa, bado message ni nini? Lakini michango hawatumi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi pekee ambacho wale ambao wameoa wanajua, ni kipindi pekee ambacho Mungu hunyanyua watu ambao hukuwafikiria kabisa, ndio wanakuja kukuletea michango, na wewe unamshangaa Mungu. Na ndio maana mimi mara nyingi nafanya kwenye industry ya mambo ya harusi, waga nawatia moyo sana maharusi wangu, wananipigia simu, MC, sijui tupunguzie, naona mambo yamekuwa magumu, naambia vuteni subira, Watanzania ni wazee wa deadline, kwa michango itatimia, kwa sababu ni jambo la kimungu litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba ili tuweze kusimama pamoja na wachungaji wetu lazima tuwe marafiki, tuwe marafiki zao, ili wakati wanapitia nyakati ngumu tuweze kuona kwenye jicho la ndani kwamba dokta kwa sasa anapitia nyakati hii. Wachungaji wetu Mungu amewabariki, hawasemi. Mimi na mwinjilisti mmoja alifika mahali mambo yamekuwa hapa, akavua viatu, au nivipige mnada hivi viatu ni bure, si unanielewa kwamba nina shida. Mchungaji wetu aseme. Ni jukumu letu sisi kama kanisa kuwa na jicho la ndani, kuona ni kipindi kipi wachungaji wetu wanapitia nyakati ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Na haya hayawezekani mpaka uwe rafiki, kwa sababu rafiki ni mtu pekee ambaye utamuona katika nyakati ngumu. Jiulize wewe na nafsi yako, mchungaji wetu ni rafiki yako? Moja ya kazi kubwa za rafiki ni kutusaidia sisi pale ambapo sisi wenyewe hatuwezi kuona. Kwa mfano, rafiki ndio mtu pekee anayeweza kukwambia Mama Mahenge hujapendeza. Na wakati wewe umetoka nyumbani umevaa umeona kabisa kwenye kioo leo nimevunja kabati. Unatoka tu nje rafiki anakuambia, oh, leo kama mtu ya Christmas mwenzangu. Huko kuna njano, nyekundu, kijani, haujapendeza kabisa. Na kupitia maneno ya rafiki yako utarudi ndani kwenda kubadilisha. Sasa kuna marafiki wengine wanakuwa sio marafiki, anaweza kukwambia umekaa vizuri, kumbe anakuingiza nini? Anakuingiza chaka. Lakini marafiki ni watu ambao wanatusaidia kwenye vile vitu ambavyo hatuwezi tukavijua. Kwa mfano, mimi kama ni mchoyo, namhitaji rafiki ndo aniambie kwamba David, wewe ni mchoyo. Mzazi hawezi kusema mimi si mtoto wake. Nikiwa mchoyo na maana yeye ndo kanifundisha, si ndio? Lakini rafiki atakwambia wewe ni mchoyo, wewe una hasira, wewe una hiki, badilika rafiki yangu. Sinajua hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunatakiwa tuwe marafiki wa wachungaji wetu ili kwenye nyakati ngumu Mungu atuonyeshe kwenye jicho la ndani kwamba sasa hivi wachungaji wanapitia nyakati ngumu, tuweze kuwasaidia. Haleluya, haleluya. Wajibu wetu namba 4 ni kuwategemeza wachungaji wetu kiuchumi. Tunasema kuwategemeza kiuchumi tunamaanisha kuwasaidia kwenye ada za watoto wao, ada za shule, vocha za simu. Ibada ya kwanza nikawaambia yule dada wa Airtel au Voda anayesemaga Salio lako kwa sasa halitoshi kupiga simu. Alafu ukipiga tena nakwambia bonyeza 1 kukopa 1500. Ndani ya masaa 24 utalipa 2000. Bwana Yesu asifiwe. Yule dada wa Voda na Airtel tukutane naye sisi tu, lakini sio wachungaji. Huo ndio uchumi. Lakini pia niwapongeze kanisa la Kijitonyama. Kama ungekuwa ni wa hapo ungepiga makofi. Piga tu makofi hapo, nakwambia ni kwa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hili eneo la kuwategemeza wachungaji wetu kiuchumi, kuna namna tumepiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kusema msemo mmoja niliandika kwenye kitabu changu, ili ubarikiwe zaidi unatakiwa uanze kufanyika baraka kwa wengine. Ukiona hujaanza kufanyika baraka hata kwa dada yako wa kazi, jua kuna namna hauwezi kubarikiwa. Lazima uanze kufanyika baraka kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye wajibu namba ngapi jamani? Namba 5. Usimseme pembeni mchungaji. Usimseme mchungaji wetu. Mchungaji wetu pembeni. Usimseme. Hakuna kosa utakalofanya na litakalozuia baraka zako zisitokee kama utakuwa unawasema watumishi wa Mungu. Yamkini uko hapo kwa sababu hausogei, kwa sababu wewe ni kinara wa kuwasema. Inawezekana kanisa letu hatuna utaratibu wa kuwasema wachungaji, lakini unapoenda kwenye kanisa jingine wakumbushe wajibu huu kwamba ni kosa kuwasema watumishi wa Mungu. Kinachotokea utapata laana, kwa sababu badala ya kuwasema utakuwa ufanye nini? Uwaombee. Na badala ya kuwasema utakuwa ufanye kinachowezekana kwenda kutatua kile ambacho ulitamani kusema. Siku hizi tumeimprove, tunaenda kwenye mfumo wa dijitali. Kwa hata umbea umekaa kidijitali. Yeye naweza nikamtumia mama Situmi pale, mama, oh, umemuona dada Tumaini hata hajapendeza. Ukahisi hujamsema kwa sababu umeandika message. Lakini mpendwa anakuambia ndio umeshamsema. Kwa kuna namna inawezekana haupokei kwa sababu unawasema watumishi wa Mungu, unawasema wachungaji. Lakini badala ya kuwasema ulikuwa ni wakati wa wewe sasa kuanza kuwaombea kwenye kile ambacho ulitamani kusema. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wao ni binadamu. Kuna namna wanakosea, kuna namna wanakosea, kuna namna wanaenda tofauti, lakini hiyo tofauti, jukumu lako wewe ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikosee ukaanza kuwasema, aidha ni kwa message au kwa kawaida, usifanye hilo kosa. Na kama umewahi kufanya, muombe Mungu akurehemu. Omba toba, kwa sababu ni kosa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba twende kwenye jukumu namba 6. Namba 6, acha kuwalinganisha, acha kumlinganisha mchungaji na wachungaji wengine. Acha kuwalinganisha wachungaji wetu na wachungaji wengine. Tuko kwenye dunia ya digitali ambayo mambo ni mengi. Inawezekana kuna wachungaji wengi unawaona huko duniani, lakini usije ukathubutu kuwalinganisha wao na mchungaji wetu. Mungu anapotoa karama na anapompaka mafuta mtu wa Mungu, anampaka kila mtu kwa upeo wake na kila mtu kwa uweza wake na kwa neema ambayo Mungu anakuwa ameiweka kwenye mchungaji husika. Wapo wachungaji ambao wewe unawajua, yamkini wanaenenda kwa vile wanavyotaka wao kuenenda, lakini mchungaji wetu huwezi kumlinganisha na wao. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna wachungaji unawaona huko duniani wanatoa vitambaa, wanatoa chumvi, si ndio? Wanatoa mafuta, ukatamani na mchungaji wetu naye aanze kutoa hivyo vitu. Misingi yetu ya imani haiko hivyo, na pia Mungu tunayemwamini hayuko hivyo. Na ndio kama unasubiri hiyo tarehe ifike tuje tuanze kukanyaga mafuta hapa, mpendwa, umepiga wrong number. Umepiga nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji wetu, so long as unahudumu hapa, unahudumia hapa, uko hapa, ile anavyoenenda ndivyo alivyo, usimlinganishe na wachungaji wengine. Sisi kama wajibu wetu hatutakiwi kufanya hivyo. Ukifanya hivyo unakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye wajibu namba ngapi? Usiwe mwepesi kulaumu. Usiwe mwepesi kulaumu.
Mungu atusaidie. Yapo mengi ambayo yamkini kama binadamu unakuja unayaona katika kanisa lako, unayaona na unaona hayako sawa. Badala ya kuanza kulaumu, ni muda wako wa kuchukua hatua. Ni muda wa kuchukua nini? Hatua. Kulifanya kama wewe, kulifanya kama kundi, kulifanya wewe kama familia, ni wajibu wako wewe kama kanisa, ni wajibu wako wewe kama mtu wa Mungu. Asubuhi niliwatolea mfano CS. CS mpo hapa? Sisi tulitakiwa tuwe wa kwanza kuanza kulalamika, mchungaji wetu haoni drums kama zimechoka. Wakati mchungaji anatakiwa aone drums, inawezekana kiwango kilichopo kwenye akaunti ni aidha afanye vitu viwili, alipie umeme au anunue drums. Wewe ndio mchungaji, ungefanya nini? Ungelipia nini? Drums au umeme? Umenielewa? Kwa hiyo badala sisi kulalamika, ni washukuru CS wametengeneza mkeka mzuri, wanajichangisha, mwenye chochote anatoa kwa ajili ya ununuzi wa drums. Hongereni sana CS. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya kulaumu, chukua hatua. Utajikuta tunasogea, tunamsaidia mchungaji wetu na tunamtia moyo, na kazi ya Mungu inafanya nini? Inasonga mbele. Jukumu la mwisho kwa wale wanaoandika ni jukumu namba ngapi? Namba 8. Mungu awabariki sana. Kanisa letu tuna utaratibu wa kuandika. Mtu wa Mungu, inawezekana wewe ni mgeni, uje na kapeni na karatasi, si ndio? Ili tukiondoka hapo unapata kitu cha kujifunza ukiwa nyumbani. Ili jukumu la 8 ni kuwaombea wachungaji wetu. Kufanya nini jamani? Naomba uandike mistari tutasoma. Andika Zakaria 13 mstari wa 7. Andika Samueli wa pili 18 mstari wa 3. Andika Wafalme wa kwanza mstari wa 22, sura ya 22 mstari wa 31 mpaka 33. Wafalme wa kwanza 22 31 mpaka 33. Tutasoma pia Kutoka 17 mstari wa 11 mpaka 13, na tutamalizia na Matendo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Naomba tuanze na Matendo ya Mitume tumalizie wajibu wetu. Naomba Matendo ya Mitume 12 1 mpaka 5.
Matendo ya Mitume sura 12. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro.
Ni kwa nini mimi natumika kama hali yenyewe ndio iko hivi? Lakini wanahitaji kipindi ambacho wanakata tamaa kama alivyokata tamaa Petro, awepo mtu atakayesimama kama kanisa kuomba kwa juhudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Awepo mtu anayesugua magoti kwa ajili ya kuiweka huduma yao mbele, kwa ajili ya kumwepusha na adui. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye maandiko niliyokuandikia hapo, utaona kuna sehemu wanasema upanga wa adui ukishuka wa kiongozi, kondoo wanatawanyika. Upanga wa adui ukishuka kwa mchungaji, kondoo wanatawanyika. Leo hii viongozi wetu, wachungaji wetu wakipigwa, kanisa itatawanyika. Juhudi tunatakiwa tuwaombee wachungaji wetu. Zipo changamoto nyingine ambazo wao kama wanadamu ni ngumu kuzihimili, lakini leo kwenye siku ya wachungaji tukumbushane wajibu wa kusema tunatakiwa tusimame kama kanisa, tufanye nini? Tuwaombee. Sisi tukisimama kwa nafasi yetu tukawaombea wachungaji wetu, nguvu ile ile tunayoomba Mungu na sisi anatubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hautumii nguvu kuwaombea wale ambao wanapigana kwa ajili yetu usiku na mchana, yawezekanaje wewe ukashinda? Unapozidi kuwabariki watu, na ndio neema kwako zinarudi. Mkono unaotoa zaidi ndio unaopokea zaidi. Asikudanganye mtu, kama ufanyiki baraka kwa watumishi wa Mungu hawa, Mungu hawezi kukuona kwa namna nyingine, kwa sababu wewe hufanyiki baraka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unasimama, mtafakari Mungu kwamba kwa mwaka mzima nimefanya nini kwa ajili ya wachungaji wangu. Kama tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya neno lako.
Hallelujah.
Bwana.
Wajibu namba 5 amesema tusiwaseme pembeni wachungaji wetu. Halo, wangapi walisikia hilo? Yes, thank you very much. Tusiwaseme pembeni wachungaji wetu, amesema, lakini mimi nataka nikuletee tu andiko. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 15 hivi linazungumza habari kuna watu watatu pale, kuna watu watatu. Hesabu 12 mstari wa kwanza mpaka wa 15, watu watatu. Mtu wa kwanza anayetajwa ni Miriam. Miriam kwenye Biblia ni nani? Ni dada yake Musa. Halo? Miriam ni nani? Yes. Mtu wa pili anayetajwa pale ni Haruni. Haruni ni kaka yake Musa. Halafu watatu anayetajwa pale ni Musa mwenyewe. Wanne ni Mungu. Sasa Miriam alipata shida sana. Kwa nini kaka yake, kwa maana ya Musa, ameoa mwanamke Mkushi? Hello? It was just a family issue. Ni masuala tu ya kifamilia, a family issue. Yaani kaka yetu, kaka ameshindwa kupata mtu hapa, katuletea kule. Hilo tu, family issue. Mungu akawakusanya. Halo? Akawakusanya, akaambia haya, Miriam, Harun, twendeni uwandani. Na Musa wakakusanya. Halafu akawaambia kama kuna mtu yeyote, hata watumishi wangu wenyewe, nitasema nao kwa ndoto na kwa maono, lakini huyu Musa nitasema naye uso kwa uso, na umbo langu kama Mungu ataniona. Imekuwaje Miriam na Haruni hamjamuogopa mtumishi wangu, mnahojiana mambo yasiyofaa? Yalikuwa ya kawaida tu, just a family issue ya kawaida tu. Mungu amekasirika. Sasa nawaomba wachungaji au viongozi wenu, Mungu aliyowasimamisha mbele yenu, hata kama wana shida, tafuteni hekima nyingine, msiwaseme. Jamani, haleluya, halo. Lakini ninyi ni watu, leo mko kwa Mbwilo, kesho mko mahali fulani, au uko kwenye magrupu yenu huko, mnaamua kujadili leo issue mchungaji fulani. Wacha kujadili wachungaji. Ukijadili wachungaji, kitabu cha Zekaria kinasema ni sawasawa na kutia kidole kwenye jicho la Mungu. Tunao watoto wadogo nyumbani. Halo, mtoto mdogo hasa wale wadadisi dadisi huwa anaangalia ya macho yakoje, na ili ajiridhishe huwa anatia kidole hivi kwenye nini? Kwenye jicho. We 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 we, unamwacha, si ndio? Hata kama ni kadogo, ili kesho kasifanye nini? Kasirudie. Mwambie jirani yako, kumsema mchungaji ni sawasawa na kumchokoza Mungu, atakuchapa. Halo, hilo ni ongezo tu jamani, jina la Bwana lihimidiwe. Lakini la pili anasema acha kuwalinganisha wachungaji wako au mchungaji wako na wengine. Kila mtu ana kipawa chake na kila mtu ana namna alivyoitwa. Kwa hiyo hilo nalo naomba tujitahidi. Wengine Mungu ametujalia tunasema haraka, wengine tupolepole, wengine hivi, ndivyo tulivyo. Wewe ngojea upako, ngojea hiyo baraka na Bwana atakupatia. Maadamu Mungu amekuweka mahali fulani Kijitonyama, pokea hicho kitu na kupitia kitu hicho baraka ya Mungu itakufikia. Jamani, haleluya. Lakini ya saba amesema usiwe mtu wa kulaumu. Kweli mchungaji anaweza akawa haja kufanyia kitu fulani kizuri, ulitegemea atafanya hivi, kwa bahati mbaya hajafanya. Naomba usilaumu. Kweli kabisa. Ametumia mfano mzuri, amesema wachungaji ni wanadamu, kwa maana wana limits zao. Ulitegemea angefika nyumbani, ulitegemea angekupigia simu, ulitegemea labda angeingia kwenye pochi yake akupe, hajafanya. Usilaumu, mwambie Bwana asante. Katibu, karibu sana, uendelee na ibada yetu. Amen.
Mtazamaji wa CAG Kijitonyama TV.
Kama vile ambavyo unafahamu, leo ni siku maalum kabisa, siku ya kipekee, siku ambayo hata ukiangalia mazingira utaelewa studio zetu namna ambavyo zimependeza tofauti na siku nyingine zote. Mimi ni Peter Lugendo, karibu sana kwenye kipindi maalum.
Nami ni Rachel Zengo,
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
na kama ilivyo ada kila Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 12 kanisa la TAG huadhimisha siku ya wachungaji kwa kutambua michango yao katika kumtumikia Mungu.
Na leo tutakuwa na kipindi maalum kabisa, interview maalum kabisa. Tutakuwa na kiongozi wa kitaifa, lakini pia ni kiongozi wa sehemu ya Kinondoni, lakini pia ni kiongozi wa mahali pamoja mahali hapa, namaanisha ni kiongozi mkubwa sana, ni mtumishi wa Mungu, mchungaji Ezekiel Ndilo pamoja na mke wake.
Ni Dr.
Karibuni sana studioni moja kwa moja kwa ajili ya interview ya siku hii hapa leo.
Karibuni sana.
Na watazamaji wana shauku kweli kweli, leo kuna nini? Usiwe na shaka na unaweza kushiriki na sisi hapa studioni, tuandikie kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ukienda Instagram andika TAG_Kijitonyama, alafu utaweza kuandika ule ujumbe wako pale, na tayari vipo ambavyo tumeviweka vikiendelea mahali hapa. Lakini ile underscore kama hujaelewa vizuri ni TAG alafu kimstari cha chini kisha Kijitonyama. Ukienda TikTok andika tu TAG JCT, wakati Facebook ni TAG Kijitonyama TV, YouTube TAG Kijitonyama TV.
Na YouTube pia lakini.
Kote huko tunapatikana na kote huko unaweza kusoma kile ambacho unakiandika kutoka hapo. Wengine wetu wako tayari na sisi tupo tayari kuhakikisha kwamba tunazungumza kwenye mahojiano haya maalum kabisa. Rachel Mzengo, umepata bahati ya kukaa naye karibu, na mimi acha nisogeze kiti kidogo.
Yes. Ya, kwa kweli ni baraka kubwa sana mimi kukaa na baba. Karibuni sana katika studio. Baba, tutaanza moja kwa moja tu kwako. Unaweza kutuambia ni kwa muda gani labda umeanza kutumika katika huduma hii ya uchungaji?
Nashukuru Mungu kwamba nimeanza rasmi utumishi tangu mwaka 1986. Labda niseme nilianza mapema kwa maana kwamba nilipokuwa nimeajiriwa, ajira yangu ya kwanza ilikuwa ni miaka ile ya 1980. Kwa hiyo nilifanya miaka michache, alafu 83 niliacha kazi nikijiandaa kwenye wito. 84, 85, 86 nikahamia moja kwa moja shambani. Kwa hiyo bado nilikuwa kijana sana.
Kuacha kazi na ukaingia kwenye wito, nini ambacho kilikusukuma kuingia huko?
Wito, amini, utumishi ni wito, na wito huu huchagui mwenyewe, ni Mungu anasema na moyo wako. Nakumbuka niseme wito wa kuwa mtumishi niliupata tangu ile miaka ya 80 mwanzoni, mwaka ule wa 80 mwanzoni. Nilisikia kabisa mzigo kwamba ni kweli natumika kwenye maeneo mengine, lakini mwisho wa siku nitafanya kazi ya kichungaji, na sikupenda kuwa mchungaji, na hasa kwa sababu nilijua wachungaji mapito wanayoyapitia, na nitamani labda mimi niwategemeze wachungaji. Kwa hiyo kazi zote nilizozifanya nilifanya kwa malengo kwamba niweze kusaidia wachungaji hivi, lakini Bwana alisema sitaki usaidie, nataka wewe ufanye hiyo kazi. Kwa hiyo mwaka huo wa 86 niliamua kuingiza miguu yote ili nimtumikie Bwana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba huu wito ni Mungu anaweka mzigo ndani, hata ukifanya chochote haviendi. Nakumbuka miaka ile ya 84 nilianzisha kiwanda changu mwenyewe cha kujaribu kusaidia income ya familia ili huku nikiendelea kuhubiri Injili, lakini shughuli ile ilifika mahali ikafa, haiwezi kwenda, na Bwana ananiambia, nimekuambia acha hiyo shughuli, njoo unitumikie. Kwa hiyo ni Mungu ndiye anaweka mzigo na kukuhimiza ufanye hivyo.
Hongera sana baba.
Haikuwa rahisi.
Natumai watazamaji wanaendelea kujifunza kuhusu hili.
Yeah.
Mimi nakuja kwa mama mara moja.
Oh.
Mama, kwa mara ya kwanza au kwa siku ambapo umekutana na baba na ukajua naenda kuolewa naye ni mchungaji, lile kwako ulilichukuliaje na uliliitikiaje sasa?
Nilipoolewa nilikuta tayari ameshakuwa mchungaji. Kwa hiyo mtihani kwangu ilikuwa tu nitaishije, maana nilikuwa ni mfanyakazi wa serikali. Nikawa ninawaza jinsi ya kuishi maisha ya kichungaji, maana ukiwa mchungaji ni mchungaji. Kwa hiyo kwangu ilikuwa mtihani, lakini baadaye Mungu aliweza kunipa neema nikaweza kulipokea, na nilipoweza kulipokea ndivyo Mungu niliona alivyokuwa ananitumia. Nimekuwa mshauri wake wa karibu kwa mambo ya huduma mbalimbali. Amen.
Sawa, hongera sana. Kuna mtu ambaye unamkumbuka alikutia moyo sana au ulijitia moyo mwenyewe na Mungu?
Amen.
Kuna mtu ambaye unamkumbuka alikutia moyo kwamba usijali wewe ni
Na mkumbuka mama mchungaji wangu ndiye aliyenitia nguvu sana wakati alipoona kwamba kuna mchakato wa mimi kuolewa na mimi ni mwalimu halafu naolewa na mchungaji, basi ilibidi akae na mimi sana kwa karibu, mpaka akawa ananiambia kwamba unapoenda huko ajiandae kufua makoti, maana hao watu wakati wote mavazi yao ni makoti. Basi na mchungaji wangu aliweza kunitia moyo sana sana, mpaka na mimi nikawa nimeingiza miguu yote.
Sawa, Rachel, kwa kodi hiyo.
Mimi yes, ndio
Umesikia leo hii mama mchungaji yupo, uende akutie moyo, shauri yako utatia moyo na dunia upotee.
najifunza, ananitia moyo pia kwa njia hiyo.
Okay, sawa. Tunaendelea na mahojiano yetu maalum kabisa na mchungaji mkuu wa kanisa TAG Kijitonyama, lakini pia ya huyu ni makamu mwenyekiti wa CMF Taifa, yaani idara ya wanaume, lakini pia ni mwangalizi wa kanisa TAG sehemu ya Kinondoni. Ni mtu mkubwa sana tuko naye hapa studioni siku ya leo. Mimi ni Peter Lugendo,
Nami ni Rachel Mpendwa.
na wewe pia una nafasi ya kushiriki na sisi, usiache kuandikia kwenye mitandao yetu ya kijamii
Narejea kwa baba tena. Baba, toka huyo miaka ya 80 uko kwenye huduma mpaka hii leo mwaka 2023, umewezaje kubalance maisha ya familia kama baba, kama kaka, kama babu na kubalance kuwa hapa kama mtumishi wa Mungu?
tena na vyeo mpaka vya kitaifa.
Yes.
Amina. Ninachokiamini ni hiki kwenye utumishi. Mungu anapomwita mtu hamuiti akamwacha peke yake. Kuna uwezesho wa kimungu kwa kila jambo. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho ninalazimika kukifanya ni kutimiza wajibu wangu ninapo kwanza kabisa najitambua mimi ni nani, baba wa familia kwa maana ya mume. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo ni lazima niwajibike kama mume nyumbani na baba wa familia, lakini pia kama mchungaji au mtumishi natakiwa pia nipange muda wangu kwa ajili ya huduma za kichungaji ili niweze kulihudumia kanisa, kuandaa jumbe kwa nyakati za maombi na kuhudhuria vikao. Kama kiongozi pia hivyo kuna vitu kadhaa vinavyopaswa kufanyika vinavyohusisha vikao, vinavyohusisha safari, lakini vitu hivi sivifanyi peke yangu, nafanya pamoja na mke wangu. Nakaa namshirikisha kwamba kuna moja mbili, tunafanyaje, tunaliombea, napata ridhaa yake. Wakati mwingine anambia sasa umesahau kuja nyumbani. Kwa hiyo hiyo nayo ikipiga hiyo kengele, najua kweli masaa yameenda, inabidi nirudi nyumbani, lakini Bwana amenisaidia kubalance hayo yote.
Ndio. Mama, tumuulize mama kidogo swali la uchokozi kidogo.
Hongera
Wakati umesema mwanzoni ilikuwa ngumu, lakini baadaye ukakubali ukaingia kwenye haya maisha. Mwanzoni pale haikukupa shida kidogo, ni pengine ukawa una misi baba alafu yuko busy na pengine na majukumu?
Ni kweli mwanzo kabisa kulikuwa na ugumu, japo nilikuwa na ile hali ya kujifunza kwa mchungaji wangu, na mchungaji wangu akiwa mwalimu wa chuo na mume wake alikuwa mwinjilisti wa kitaifa. Kwa hiyo nilijifunza jinsi ambavyo na mchungaji wetu alivyokuwa anaondoka pale kanisani, na mimi nilikuwa mzee kiongozi. Kwa hiyo nilikuwa naona jinsi ya mapungufu yalivyokuwa yanaonekana Na nyumba ya mchungaji jinsi walivyokuwa wanahangaika wakati mchungaji hayupo. Kwa hiyo na mimi nikaona yamenikuta, nikawa nimekubali kuyapokea. Wakati mwingine nilikuwa kama alivyosema, nimekuwa nikitumia simu mara nyingi. Mume na mke huwa kuna simu zinazoongea, naweza nikamwambia halo, anajua hapa natakiwa nyumbani, hata kama niko wapi natakiwa nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine na mimi ninajifunza kwamba yuko kwenye huduma, basi natakiwa nichukue nafasi yake kufanya yale ambayo alitakiwa afanye pale nyumbani. Amen.
Amina. Kuna ya kujifunza hapo, lugha ya kucommunicate, lakini pia kuwa na role model.
Hapa kabisa. Kabisa. Kwanza nimesikia tu lugha ya mawasiliano.
Mama alikuwa na role model wake ambaye ni mchungaji. Mpenzi mtazamaji, inakufaa leo ujue role model wako ni nani.
Ila uwe makini, maana unaweza baada ya kuwa na role model kuwa na lori modo.
Akupotosha.
Mambo yakawa mengi. Ya, tuna bado tunaendelea na interview, tuna muda kidogo hapa kuendelea, lakini mchungaji, kutokana na wewe kuwa mchungaji, changamoto zipi unazipitia?
Changamoto zipo. Changamoto zipo kwa maana ya kwamba uchungaji ni wito, lakini pia uchungaji ni kutimiza wajibu wa ule wito ambao unao. Sasa wakati mwingine kama wanadamu tunachoka, miili inakataa na bado unatakiwa kufanya kitu. Tunamshukuru Mungu sana, au ninamshukuru Mungu sana kwamba karibu kila jambo, jukumu ambalo linakuwa mbele nalotakiwa kulifanya, Bwana ananisaidia. Lakini bado kama mchungaji, si kila kitu unachokifanya wakati mwingine watu wanakuelewa kwa haraka.
Ndio.
Inahitaji pia moyo wa uvumilivu kujaribu kuelimisha watu wako, kujaribu kuchukuliana nao hivi. Kwa hiyo hizi zote zipo changamoto za uelewa. Wakati mwingine unatamani kufanya kitu fulani, mazingira sio rafiki. Kwa mfano, karibu kila kitu kinahitaji fedha. Inahitaji pia watu wakusaidie kutimiza yale maono. Kwa hiyo unapokuwa na jambo hili unatamani lifanyike, hiyo nguvu kazi zisipokuwepo kwa haraka au kwa karibu, inakuwa ni zito. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini tunao ushuhuda wa neno la Mungu ya kwamba pamoja na Bwana tunatenda makuu.
Amina sana.
Kazi nzuri hiyo.
Kabla hatujaenda kwa mama Peter, narejea tena kwa baba hapa. Swali hilo hilo lakini kwa mapana yake. Baba, umekuwa ni mwalimu wa chuo cha Biblia kama sijakosea, lakini pia na nina uhakika umefunda wachungaji wengi mikononi mwako. Je, unadhani au mtazamo wako ukoje juu ya changamoto ambazo wanazipitia wachungaji, kwa sababu sio wewe tu ndio ambazo umezipitia kama Pastor Mbwilo, lakini kwa wachungaji wengine changamoto nyingi zipi hasa ambazo zinawakumba kwenye huduma hii?
Kila mtu kwa kweli ana namna ya mapito yake, hatufanani. Na hata tukiwa chuoni au ukiwa darasani unafundisha wanafunzi, huwezi kuwapa kila kitu kwamba ukikutana na hili jawabu ni hili, ukikutana na hili jawabu ni hili, kutokana na mazingira wanayoishi, wanakotoka, uelewa walio nao, yale mazingira walio ya kulia. Mazingira walio ya kulia ni hazina kubwa sana ya kutusaidia kwenda mbele. Kwa hiyo sitaweza kuzitaja moja kwa moja kwamba wanafunzi wangu wanapitia changamoto hii, inategemeana na huduma walionazo, amini mahali walipo na aina ya utumishi wanaofanya. Kwa mfano, wachungaji wanaoanza kazi, wakati mwingine ukiwa nje ya uchungaji na labda umetokea kanisa kama hili, unapokuwa kule nje na unapoitazama huduma unaona ni kanisa la watu, kanisa limejaa watu. Ukweli halijai hivi hivi, kuna kazi ya kufanya, ikiwa ni pamoja na wewe kujidhabihu kwenye maombi, wewe kushiriki kibinafsi kwenye kuwaleta hawa watu nyumbani mwa Bwana, lakini pia kujitoa kama dhabihu kufanikisha ile kazi iende, ikiwa ni pamoja na labda kutafuta kiwanja, kujenga hilo kanisa, kuwatia moyo hawa washirika Ambao Mungu amekupatia.
Ndio.
Kwa hiyo si jambo ambalo linaota kama uyoga, ni lazima lifanyiwe kazi au lifanyie kazi. Hawa wachungaji wengine viwango hivyo au kupitia huko hawaoni, wao wanaona washirika kanisani. Sasa kama ukiona tu washirika kanisani, lazima shughuli kwako itakuwa nzito.
Tahadhari kwa tunaotaka kwenda kusomea uchungaji kwa baadaye, kwa tuwe makini.
Na manabii wamekuwa wengi.
Kwa kweli sio kidogo. Ulikuwa unasema una swali kwa mama?
Yes. Mimi nina swali tu kwa mama, wito wake kwa mabinti, kwa wamama. Yeye amekuwa kwenye ndoa muda mrefu akiwa kama mama mchungaji. Una neno gani kwa mabinti na wamama ambao huenda kwa namna moja au nyingine siku moja watakuwa kama wewe Mama Mbwilo? Unaongea neno gani?
Na mimi nilikuwa natembea na medali iliyoandikwa Yesu Kristo. Kwa hiyo nililetewa mabinti ambao hawajaokoka na mwisho wake waliokoka, na wengine ni malecturer huko chuo kikuu.
Hongera sana.
Kitu ambacho ninataka kusema ni habari ya uaminifu na msimamo kama binti.
Asante sana mama, najua una vitu vingi, tukisema tuanzishe darasa hapa hatutaweza kumaliza. Kwa kumalizia kwenye hilo,
Haya, upande wa mama, napenda kuwatia moyo kwamba kama ilivyo hilo neno la mabinti, mama natakiwa uwe mwaminifu kwa mume wako, usiwe na njia za kificho kificho, nyingine zinaonekana, nyingine hapana. Niwa mama anapoongea mnamuelewa. Ni vizuri uwe straight, umpende mume wako, mheshimu, mtii. Amen.
ya muda nao umekimbia kweli kweli, tunatamani tuendelee, lakini madini ni mengi, muda hautoshi. Nasema vitu ni vingi, kwa hiyo tumalize hapa.
Hakika.
Mchungaji, leo ni siku maalum kabisa, Pastors Appreciation Day, na tukiangalia wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na hata kwenye runinga wakati huu, wengi wana shauku ya kufahamu, unatamani kuambia lipi siku ya leo hawa ambao wanakutazama?
Na nitoe tu majibu kwa namna hii. Nilikuwa na rafiki yangu fulani zamani sana. Rafiki huyu yeye alijifunza kazi ya ufundi wa umeme, halafu baadaye akapata wito, kwa maana kwamba hawezi kuendelea tena na ufundi ule aliyokuwa nao, kwa maana ya kuzalisha fedha. Kwake yeye tafsiri ya wito au uchungaji au kwa mtumishi ni kwamba maisha sasa yatakwendea kombo, sasa huna tena future ya kutajirika kama ambavyo huko nje walivyo. Na ajabu sana, yule bwana aliendelea na hicho, akaanza maombolezo, yani anajisikitikia kwamba sasa yeye ni anaenda kwenye uchungaji, maisha sasa basi. Alikosea, mwisho wake alipotelea mbali na Mungu alimfutilia mbali. Mimi naomba niseme hivi, kwenye utumishi sio kupata hasara. Ni kweli kabisa unaweza usipate moja mbili ambavyo dunia ingekutengenezea huko, lakini ninachokiamini ni kile Yesu alikisema kwamba kama Mungu alikuita wewe ukiwa meneja kule kwenye kampuni fulani, ukaingia kwenye uchungaji, nafasi ile ile ambayo ungekuwa nayo huko kwenye uchungaji huku atakupandisha. Si lazima uwe na title ya umeneja, lakini kwenye hadhi ya kimaisha, baraka zinazofuatana na maisha kwenye utumishi huo Bwana atakupatia. Kwa hiyo ukisikia wito usiogope kuja, njoo nyenyekea kwa Mungu na Bwana atakutumia ipasavyo.
Asante sana.
Usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Nakaribia kusema kwa heri.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza niseme aliyetusaidia kucoordinate hii shughuli ni Roho Mtakatifu mwenyewe, kwa sababu Biblia inasema mtapokea nguvu akija kwa ajili ya juu yenu. Kwa hiyo yeye ndo amekuwa kiongozi wetu, yeye ndo amekuwa coordinator mkubwa. Lakini pia nawashukuru sana baraza la wazee. Wamekuwa ni watu wa msaada sana kwetu sote. Kwa hiyo chochote ambacho kinakuja kwenye mawazo yangu na ninajua ni Roho Mtakatifu anakileta, nimekuwa nikiwashirikisha. Lakini na wao pia chochote ambacho wamekuwa wanakipata wamekuwa wakinishirikisha.
Kwa hiyo tumefanya hivyo. Coordinator mkubwa ni Roho Mtakatifu mwenyewe, lakini pia na baraza zima na mchungaji wetu pia amekuwa msaada sana pale ambapo tunataka kufanya kitu na ukimtafuta muda wowote, hata kama usiku, anatupa ruhusa. Hajawahi kutukatalia kufanya jambo ambalo anaona ni jema. Kwa hiyo tulimwomba ruhusa kwamba tunaomba tuanze maandalizi ya sikukuu ya Pastors Day, naye akaturuhusu. Lakini pia sio baraza tu, watu wote hapa kanisani, kwa sababu bila wao hatuwezi lolote. Tulivyoleta swala la bahasha walisikia kwa moyo wa upendo kabisa, na chochote ambacho tulikuwa tukiwaambia watu walikuwa wanaitikia, ikiwa ni kwenye grupu au kwenye ibada zetu kanisani. Kwa hiyo nawashukuru wote, lakini ninyi pia mmekuwa sehemu ya coordination ya event hii.
Asante.
Asante.
Yeah, simame na tuwatakie kila la heri, lakini muondoke basi na hivi vilivyopo hapa mezani. Vya kwenu hivi. Hizi ni zawadi zenu zinawasubiri. Asante sana mtazamaji, tumefikia tamati kabisa ya kipindi hiki maalum.
Mpaka wakati mwingine tena, kwa heri.
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwamba upendo wenu ambao unadhihirika kupitia matendo haya siku zote unatuliza. Kanisa hili la Kijitonyama mumekuwa sababu ya baraka sana kwenye maisha yetu. Tangu siku ya kwanza tulipofika hapa Kijitonyama, tumeuona upendo wenu kwa namna ya pekee, na kila mnapofanya vitu vya matukio kama hivi mkituliza, yani tunatoka machozi. Unaweza usiyaone, lakini ndani tunalia. Nikitazama siku ya leo inafanana kabisa na siku moja miaka ile ya 2010 na ngapi, nadhani 14 hivi nafikiri, waliimba nyimbo hapa kina mama na hivi, halafu naangalia mbona maboksi sioni, nikaona kiboksi kimeinuka mkono namna hii, kinaitwa funguo za gari. Haleluya jamani, haleluya! Hii yote ilitoka kwenu kwa sababu mnatupenda. Naomba tu kwa maneno haya, Mungu azidi kulibariki lile pendo mlilo nalo kwetu. Tunawezekana tukawa hatujafanya vizuri sana kama mlivyotarajia, lakini kweli mmetupokea kama baba zenu, mmetupokea kama watumishi wenu.
Na hamjaacha kutushirikisha mambo yenu ili tuweze kuomba pamoja na ninyi. Sisi kama wachungaji tunawashukuru sana kwa kutuamini, kwa kutukubali, kwa kutupokea. Ni maombi yetu ya kwamba mtaendelea kushikamana na sisi na mtatusema vizuri huko nje. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya!
Amen.
Mkitusema vizuri na wengine watakuja aseme tukaone wale wachungaji wakoje. Na naamini kwa maombi yenu tutaendelea kufanya vizuri zaidi na tutakuwa baraka kwenye maisha yenu. Asanteni sana kwa sadaka. Wa wazee wangu, viongozi wangu, ninawashukuru sana kwa mshikamano, kwa umoja wenu na kwa matendo haya. Katibu wetu amefafanua maua yalivyo, uthamani wake. Naomba ni maua yetu. Bwana zidi kuwapamba, Bwana zidi kuwainua, Bwana zidi kuwafunikisha katika jina la Yesu, kwa utukufu wa Mungu aliye mkuu. Tusikie neno kutoka kwa mama yenu japo kwa ufupi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi zaidi. Ninapenda kusema Mungu wa mbinguni awabariki kwa mambo yote ambayo mmeyafanya kwa unyenyekevu na kwa ajili ya kuisikiliza sauti ya Mungu kufanya kwa ajili yetu. Ninaamini Mungu ni Mungu, atawabariki, atawainua na ataendelea kuwatunza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mengi wazazi wetu wamekwisha kuyasema pamoja na shukurani, lakini na sisi tuseme Mungu awabariki kwa ajili ya moyo wenu wa utumishi. Ni hakika peke yetu sisi hatuwezi tukasimama tukafanya kazi hii, lakini kama tulivyojifunza kupitia somo la leo kwamba Musa alisimama kwa sababu Haruni na Huri walikuwa pamoja naye wakimtegemeza. Kwa hiyo tunahitaji sana maombi yenu, kuendelea kutuombea ili tuendelee kufanya vyema. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa hili. Kwanza kabisa nashukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji wetu babangu. Nilikuwa mara nyingi naongea, sikuona kama sisi tuna sifa. Wengi wanajua historia ya maisha yetu. Tulikuja hapa, mimi nimekuja hapa nafanya tu huduma, sikuwahi waza kama tutaingia kwenye huduma kubwa namna hii. Hata mume wangu alipoitwa nikamwambia kama umemwakilisha Mungu endelea kama mtumishi. Sema asubuhi, nikamwambia mimi sina sababu ya kuzuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Naomba Mungu akutumie na Mungu atatuwezesha. Nimemwona Mungu kwa namna ya ajabu kwa ajili ya kanisa hili. Mara nyingi nilimwambia mchungaji Mbwilo wakati anasema, wakati mume wangu yuko kwenye maandalizi ya kwenda chuo, nikamwambia mimi baba, naona mama mchungaji hafai kabisa. Niliwahi kuongea sio mara moja mara mbili, yani kwa naona kabisa sistahili na sikuwahi kuota, yani kufikiria kama nitaweza Mungu akanipa heshima kubwa namna hii. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wazazi hao ambao kwanza elimu yao tu walivyo, wasingeweza kukaa na watu kama sisi. Tumeshaona sisi hatuna hata elimu ile ya dunia, lakini wamekubali kutumika pamoja na sisi. Mara kadhaa nimekuwa nikiongea hata kukaa pale, nimekuwa na wakati mgumu, nikigeuka kuliangalia kanisa namwambia Mungu, mimi ni nani? Nalia machozi mara nyingi, mmekuwa mkishuhudia, lakini wazazi hao wamekubali kuwa vyombo na wametutia moyo.
Amina. Asante sana sana, nashukuru kwa maneno mazuri kwa ajili yetu, tunajisikia vizuri. Tumebakiwa na zoezi moja tu. Bwana asifiwe. Hii keki imeandikwa Happy Pastors Day. Ni ishara ya upendo.
Natamani kusikia makofi na vigelegele. Asante. Naomba mchungaji kiongozi pamoja na mama tushike hicho kisu kama alivyoshika mchungaji kiongozi, alafu mama kiongozi tutaendelea kukata vipande hapo. Makofi na vigelegele jamani. Asante sana. Basi mama kiongozi, tukate vipande hapo. Hii ni siku muhimu sana. Basi kwa niaba ya kanisa tuomba mchungaji kiongozi atakula keki pamoja na mama. Baada ya hapo mchungaji msaidizi atafuata, alafu baada ya hapo wazee wa kanisa watalishwa keki. Baba na mama, karibuni. Wanachukua vipande pale, baba na mama. Tunawakumbusha mbali sana ile tukio. 1, 2, 3, wanalishana makofi na vigelegele. Akina mama vigelegele vitosha tafadhali. Amen, amen. Mungu awabariki sana mtumishi wa Mungu. Basi wanalishana 1, 2, 3, baba mchungaji na mama mchungaji. Makofi jamani na vigelegele. Asante, asante sana. Mungu awabariki. Wazee wa kanisa, tusogee tafadhali, kwa mambo ya wakati. Wakati huu tutapata mwakilishi mmoja kutoka huku na mwakilishi mmoja kutoka huku. Tuanze na Mzee Malima, karibu kwenye baraza lake. Namlishe mzee hapo, makofi. Makofi jamani na vigelegele. Asante sana Masikini, karibu. Amependeza hajapendeza jamani? Makofi kwake. Mwakilishi mmoja atoke huku, mwingine atoke huku, mmoja tu. Yeyote. Mungu akubariki sana. Mwakilishi huko amekuja, naomba mwakilishi mmoja kule. Mwakilishi upande huu, haya, karibu. Kwa niaba ya washirika atakula keki atalisha kwa mchungaji. Makofi jamani.
Wengine wote mkusanye watoto, kuna watoto, tupate watoto angalau wawili, watoto hata makofi, yeah. MC wa kimataifa, kiongozi wangu, boss wangu. Haya, watoto wamepata. Watangazaji wetu naomba wale keki kwa kweli, Rachel na Peter. Amen.
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.